In kuntum, endapo nyinyi waja watu wa Maka, wa Madina, wa Tanga, wa Sonjo, wa Kibiboni, in kuntum tuhibuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Mungu, fatabiuni, nifuateni mimi Muhammad. Wakufuate wewe kwanza Muhammad. Mwanaelewa? Lakini yuhibbukumullah, hapo ndio Mungu atawapendeni. Hii ni sharti, in kuntum, in shartia. Mwanaelewa? Lakini sijui yenyewe kama mtaki wa bihasabi almahabbati lillah, na kwa kiasi ya mapenzi ya kumpenda Mungu ndio takunu almutabatu lihabibillah, ndio kutapatikana kumfuata kweli mpenzi wa Mungu. Sasa angalia, kumbe ukamilifu wa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatapatikana kumfuata mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo hautopata mapenzi ya Mungu kama kumfuata Mtume Muhammad. Je, yawaje upate mapenzi ya Mtume kama hukumpenda mke wake? Ndio utayapata kweli? Wewe Mungu asema kama mwataka mpate mapenzi yangu ili athibiti mapenzi ya kunipenda mimi, mpendeni mpenzi wangu, naye ni nani? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Je, huyu mpenzi wa Mungu naye Muhammad utampata kweli mapenzi yake kama adui wake ni mkeo? Aisha, yule bibi Aisha, kipenzi cha Mtume, mkewe mpenzi, we humpendi, ndo adui yako, ndio utapata mapenzi ya Mtume kweli? Haya, kama kweli Aisha hafai, ni kafiri, kataa kwamba Mtume hakumuoa huyu, ni uzushi. Hajatokea hata mmoja, shehe mmoja mwenye elimu ya kusema Aisha si mke wa Mtume. Sasa wewe kwa ushakubali ni mke wa Mtume, wamkosoaje huyu? Wamtiaje ila huyu afu ukawa una akili wewe tukufuate? Alhamdulillah jamani, wanadamu hivi hatuna akili kiasi hiki sisi? Haya, twendeni. Mwanaelewa? Lakini wabihasabi lmahabbatillah, na kwa kiasi ya mapenzi ya kumpenda Mungu, takunu lmutabatu, ndio utapatikana, ndio utakuwepo mkumfuata lihabibi, kumfuata mpenzi wa Mungu. Haya, in kathiran fakathiru, yakiwa mapenzi yako ni mengi ndio utamfuata sana Mtume. In kalila, ikiwa kumpenda Mungu ni kudogo, basi pakali na kumfuata Mtume kutakuwa ni kudogo. Kwa hiyo hawa kwamba hawana kabisa kumfuata Mtume, ndio jawabu yake. Ingekuwa kweli wamfuata Mtume, wampenda kweli Mtume na wanamkiri kweli Mungu, Aisha si adui yao. Adui ni Aisha, ni mpenzi wao wa kuwafikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wasilatul udhma ya kufikisha kwa Mtume. Nani ambaye wanawe mkewe sio safari ya kufikisha? Ndio hiyo watu washindwa kuelewa. Eti damu ya mtu pia mtu ende itafuta kwingine. Damu ya mtu ni mwanawe, mjukuu wake, kitukuu kuendelea pia, ili watu walijue. Ha, leo ukitafuta damu ya Mtume utatafuta nani? Mmenielewa? Lakini tumalize hapo. Wallahu ala ma naqulu wakil, na Mwenyezi Mungu juu ambao tunayasema ni wakili au ndio mwenye kutegemewa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe.